Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Rafiki yangu, kakangu, mwenzangu, au yeye ndo mzungumzaji, ana jambo anataka kuzungumza na nyinyi kuelekea kanuni zitakazotumika za mashindano haya na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani ni story itaunga vizuri na hizi mtazipata za coaches. Karibu Baraka.
Asante. Asalamu alaykum jamani. Habari za mchana na poleni na kazi au ongeleni na kazi. Yes, kama ambavyo Haji ashaongea, kuna mashindano ambayo yatafahamika kwa jina au yanafahamika kwa jina la Simba Super Cup, yakiwa ndio yanafanyika kwa mara ya kwanza. Yataanza kesho tarehe 27 yakijumlisha timu tatu: Al Hilal kutoka Sudani, TP Mazembe kutoka Kongo pamoja na wenyeji Simba Sports Club. Mashindano haya yamekuwa ni sehemu ya Simba kwa maandalizi, kwa maana ya kujiandaa na ligi ya mabingwa ambayo hatua ya makundi inaanza Februari 12, 13, na timu zote hizi tatu ambazo zinashiriki mashindano haya kila mmoja atakuwa na kundi lake katika kibarua cha kutafuta nafasi ya kwenda hatua robo finali, hatimaye nusu finali na hatimaye atakayefanya vizuri kuweza kufika hatua ya finali. Kwa kama ninavyotambua katiba ya TFF na mwongozo wa TFF katika kusimamia mpira wa miguu, mashindano haya japo yana jina la Simba Super Cup, lakini yanaratibiwa na kusimamiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kwa TFF ndio waratibu wa mashindano haya, kwa maana taratibu zote za maandalizi na mchezo na usimamizi wake wote utakuwa ni chini ya TFF. Sasa kama ambavyo nataka kuelezea ni mfumo ambao utatumika kwamba mashindano haya yana mechi tatu. Kila timu itacheza michezo miwili. Mwisho wa siku, siku ya Jumapili itakuwa ni kilele cha mashindano haya. Kwa hiyo hiyo Jumapili lazima apatikane mshindi. Mshindi kwa maana ya bingwa, ambaye bingwa atapewa kikombe pamoja na medali. Mshindi wa pili pia atapata medali, hali kadhalika ni mshindi wa tatu. Lakini pia tutakuwa na zawadi za mtu mmoja mmoja ambaye amefanya vizuri katika mashindano haya. Mchezaji bora wa mashindano MVP atakuwa na zawadi yake ya trophy. Tutakuwa na golikipa bora mashindano atapata zawadi ya trophy. Lakini pia mfungaji bora mashindano haya atakuwa naye anapata trophy. Sasa ambacho zaidi nataka kuelezea tuweze kufahamu kwamba mashindano haya, mashindano yote yana kanuni na taratibu. Kwa hiyo sheria za mpira ni zile zile, zibadiliki. Lakini kanuni huenda zikabadilika kulingana na mahitaji au na matumizi ya wakati wa shindano. Kwa hiyo tutacheza kwa mshindo wa ligi kwa maana hizo mechi tatu, na mwisho wa siku endapo timu zitalingana katika kila jambo, huwa kuna taratibu za kikanuni zinatuongoza, au sio? Kwa hiyo kama timu zitamaliza alama ziko sawa, wote 6-6, 0-0, 1-1, mwisho wa siku lazima pana timu ambayo inatakiwa kustahili kuwa juu ya mwingine kwa maana ya kuwa bingwa. Kwa cha kwanza katika mashindano haya, cha kwanza kama ambavyo kanuni zingine, cha kwanza watu wakilingana alama, cha kinachofuatia ni goal difference, kwamba baada ya kutoa magoli ya kufunga na kufungwa unabakia na magoli mangapi. Kwa hiyo mwenye mengi anakuwa juu ya mwingine. Wakilingana goal difference, kinachofuata inakuwa ni magoli uliofunga wewe timu. Hiyo timu ilifunga magoli mangapi? Magoli yake ya kufunga, goal forward. Kilingana goal forward, kinachofuata inakuwa ni head to head, au sio? Mlipocheza matokeo yalikuwaje? Kutoka head to head, ambacho kinafuata inakuwa ni timu iliyofunga bao la kwanza katika mchezo. Ina maana katika head to head walivyokutana, nani alianza kufunga bao katika huo mchezo? Na mwisho inakuwa ni discipline matters, kwamba mkilingana vitu vyote hivyo, mwisho wa siku discipline inachukua nafasi, kwamba nani alipata yellow card ngapi, yellow card ngapi. Hizo ndio taratibu za kanuni zote ambazo zinafukua. Kwa katika mashindano haya tutatumia mfumo huo kwa sababu ni tournament na ni michezo ya mkondo mmoja, hakuna marudiano. Kwa hiyo ikitokezea mwisho wa mashindano watu wamelingana kwa kila kitu, taratibu hizo hapo zitatokea, zitafuatwa katika kuhakikisha kwamba nani anastahili na kupata nafasi hiyo ya kuwa bingwa katika mashindano hayo. Kwa hiyo kikubwa tulisema tuelezee watu wapate kuelewa, tusifike viwanjani kesho hatujui taratibu gani zinatumika. Mwisho wa siku ukisikia mtu anatangaza bingwa unasema ametumia vigezo gani? Hapana. Kwa kanuni tumeamua kuziweka wazi, ni kanuni ambazo zinatumika kwenye mashindano mengi tu. Zingine zipo kwenye ligi yetu na baadhi ya mashindano ambayo tunayafanya ya mtoano na mengine ambayo yanafanyika katika kituo kimoja, kwa maana kama ligi zetu za mabingwa mikoa, RCL na vitu kama hivyo. Itakuwa ni hayo kikubwa nataka kuwajulisha na tuseme asante sana. Kama kuna swali.
Wanahabari kama
Mcheza mashindano haya ni mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu.
Hilo ni la kwanza, au sio? Amesajiliwa na klabu. Sasa labda mkanganyiko wengi hapo ndio tunaweza tukaingia katika mada nyingine tofauti ambayo sio sehemu yake, au sio? Niwasaidie tu, kanuni ukienda kusoma ya 63 kipengele cha 15 kinaelezea aina ya mchezaji ambaye atakao kucheza ligi yetu na mashindano mengine yote, au sio? Na kama mtakuwa mashahidi, Lamine Moro alicheza mashindano SportPesa na timu nyingine, hakucheza hata kwenye ligi, kwa sababu mna kumbukumbu, au sio? Kwa hiyo kanuni hizo huwa zipo, ila watu hawawezi kuzisoma na kuzipitia, au sio? Kwa hiyo kama pana mahitaji ya kikanuni yoyote yale, ila kanuni inasema mchezaji lazima asajiliwe, awe na leseni ndio aweze kucheza nini mashindano. That's one. Secondly, substitution ni wachezaji watano mashindano ya kimataifa. Hata Champions League substitution ni wachezaji watano, Confederation sub ni wachezaji watano. Kwa hiyo mashindano tutaendelea kutumia substitution ya wachezaji watano.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.